Kwa majina anaitwa mkaguzi msaidizi wa Jeshi la Polisi Wilfred Wila, natoka kitengo cha dawati la jinsia na ulinzi wa mtoto, makao makuu ya polisi Dodoma. Pigie Yesu makofi. Tendo ambalo leo limefanywa na wanakwaya ni tendo ambalo ni la kumshukuru Mungu, na ninaomba sasa wanakwaya tuwe na ubia na dawati. Kazi iliyofanyika ni kubwa. Sisi wanadawati pia tunaenda kuona watoto yatima, watoto wanaoishi katika mazingira hatarishi, mazingira magumu, na lengo ni kuhakikisha kwamba watoto hawa wanakuwa wanapata haki sawa, wanapata malazi, chakula na huduma za kiafya. Kwa hiyo nafikiri kwaya tukiwa na ubia na dawati pale pale mkoani tutakuweza kufanya mambo makubwa zaidi kwa maslahi mapana ya watoto. Jeshi la Polisi kupitia kitengo cha dawati la jinsia na watoto tukasema tuje na kampeni maalum ya kuwaambia hawa watoto kabla hawajaharibiwa. Akifika kidato cha kwanza azungumzie, aambiwe hapa shuleni kuna tabia 1 2 3, ukifanyia ukatili wa kingono, ukipigwa sana, ukiibiwa, ukilawitiwa, chukua tahadhari, sema kwa mwalimu, nenda kituo cha polisi, muone mchungaji, muone shehe, muone katekista, muone padre ili aweze kusaidia. Watoto wengi wameharibika kwa sababu wazazi tumeshindwa kuwalea na kuwaambia ukweli, tumeachia dunia iweze kuwalea watoto. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristu.
Kila binadamu anao wajibu, sio wa hiari, wa lazima kuangalia makundi hayo maalum. Nipende kuchukua nafasi hii kuwapongeza Wananjombe, kuwashukuru Wananjombe mlioshirikiana kikamilifu na kwaya yetu ya Mbaga Tuzinde kwanza kutafuta fedha. Tumetafuta fedha hizo, zimepatikana na sasa zinaelekezwa kwa makundi maalumu haya ya wahitaji na hasa hawa yatima katika afya zao. Ni jambo la maana, la heshima kubwa, la kiutu, la kimaadili na la kiweledi. Mtu yeyote anayemwangalia yatima kwa jicho la huruma ana weledi wa kiutu, anatambua thamani yake mwenyewe, anatambua thamani ya muhitaji pia, na kujua sisi sote ni ndugu na muumbaji ni mmoja, ndiye Mungu aliye mbinguni.
Fanikiwa kupata bima za afya kwa watoto 100 katika vituo vinne: kituo cha Compassion Foundation watoto 40, Himiliwaha watoto 17, Ikonda Udiakonia watoto 17 na Kipengere watoto 26.
Na kwa niaba ya wenzangu penda kuwashukuru sana sana kwa kazi hii ya huduma ambayo inalenga kuhakikisha kwamba jamii hii ambayo inapitia changamoto mbalimbali ya makundi yenye uhitaji inapata huduma hasa ya bima ya afya. Kama neno la Mungu lilivyotuasa siku ya leo, kuwapenda jirani zetu, kuwahudumia kwa jinsi tunavyoweza ni moja ya sheria ya Mungu. Basi nasi kwa niaba ya wenzangu ambao tumeshiriki katika tukio hili la kupokea bima hizi, tunamshukuru Mungu sana kwa kutupa nafasi hii.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Pascal Stanislaus Mwinuka, ninatokea shule ya msingi Compassion, nipo darasa la 7. Ninashukuru kwa Mtakatifu Mbaga Tuzinde kwa kutukatia bima ya afya. Tunawashukuru sana na Mungu awabariki. Muendelee kuwa na moyo huo huo na mwisho mtulie kwenye ufalme wa mbinguni.
Kama kwaya tulikuwa tukifanya ziara ya kutembelea vituo mbalimbali vya watoto yatima, lakini katika tukifika huko tukaona jamii imejikita katika kutoa mahitaji mbalimbali kama chakula, mavazi na mahitaji mengine kama sabuni na nini. Lakini kulikuwepo na changamoto kubwa sana ambayo ilikuwa inahusiana na masuala ya kiafya. Tulifika kituo kimojawapo, mhudumu au mlezi wa kile kituo alikuwa akisema kuna kipindi ambacho watoto walilazwa zaidi ya watoto 20, ambapo ilihitajika gharama kubwa sana ya kuwalipia hospitalini.
Lile jambo lilitugusa sana, tukaona kwamba jamii imejikita katika kutoa vitu ambavyo kila mmoja anaweza kutoa, lakini imesahau kwamba hawa watu pia wanahitaji wawe na afya njema. Na hivyo ndipo sisi tulipokuja na wazo la kukata bima za afya kwa ajili ya hawa watoto yatima. Kimsingi tatizo ni kubwa, tulikuwa tunajaribu kupita kwenye hivi vituo, tunaangalia idadi ya watoto waliopo, lakini pia uwezo wa wanaohudumia vile vituo. Ikumbukwe miaka ya huko nyuma kulikuwepo na wafadhili ambao walikuwa wanafadhili hivi vituo, lakini baadaye baada ya swala lile la COVID-19 limefanya wafadhili walio wengi sana kujitoa, na hivyo imesababisha sasa vituo vingi kujitegemea. Na hivyo tatizo limekuwa ni kubwa, uwezo wa vituo kuhudumia watoto imekuwa ni ngumu, na hivyo sisi tukaja na hili wazo sasa la kwamba tuhudumie kwenye upande wa bima za afya. Sisi tumeanzisha tu hili wazo, lakini tuna imani jamii itatufuata kuendeleza hili swala. Tutafanya sasa, tutafanya na mwaka huu pia ambao tunategemea tena kufanya kwa watoto 376, lakini tunategemea jamii tuunge mkono na mashirika na taasisi mbalimbali zione ni namna gani zinaweza zikachukua hatua kwa ajili ya kuwasaidia hii hapa. Lakini zaidi sana kuangalia kama kunakuwa na uwezekano wa kuviwezesha hivi vituo kupata vitega uchumi endelevu ambavyo vitafanya sasa vituo visimama peke yake viweze kujitegemea hata kukata bima za afya kwa miaka mingine inayokuja. Sisi tumelitoa wazo, tunaomba jamii pia itusaidie kuendeleza.